Si Mungu na yeye hana chake. Shetani ni muongo, shetani ni mdanganyifu, shetani ni mwizi, shetani ni muuaji, shetani ni wa kuangamiza maisha yako. Wacha kudanganywa na watu wakikuingiza katika mambo ya kishetani kwamba umwabudu, ndiposa upate mali, ndiposa upate gari, ndiposa ujenge nyumba nzuri. Unaweza kupata hizo vitu zote bila kumwabudu shetani. Mali ambayo inadumu haitoki kwa shetani, inatoka kwa Mungu. Hata ukitumia majini kufanya biashara, baada ya muda utafilisika, kwa sababu shetani hana chochote cha kukupatia. Shetani baadaye atadai familia yako, atadai maisha yako, na wewe utaangamia. Na ikiwa already umeshaingizwa kwa mambo ya kishetani na unasikia sauti hii, geuka, tubu, mgeukie Mungu ambaye alikuumba. Mungu ako na mali ambayo angetaka tukue nayo bila kuenda kwa shetani. Najua vya shetani ni vya haraka, vya Mungu huchukua muda, na wengi wetu hatutaki kungoja, tunataka vya haraka haraka ili tuonekane kwamba tuko na hiki, tuko na kile, maisha imebadilika, ili hali baada ya muda mfupi tu hautakuwako, familia yako yote itaangamia na mtajipata kuzimu kwa shetani, mkilia na yeye mkisaga meno siku moja. Asubuhi ya leo tumpende Mungu kwa kumwabudu Mungu peke yake, kwa sababu unapomwabudu Mungu ako tayari kukubariki. Katika kumpenda Mungu, jambo la tatu, katika kumpenda Mungu ni lazima tumtumikie Mungu. If we love God, beside obeying him, beside worshiping him, we must serve him. Ni lazima tumtumikie Mungu. Mathayo 4:10. Mathayo 4:10. Kwa nini Mungu alikuumba wewe na mimi? Kwa nini? Kwa nini uko hapa duniani? Uko hapa tu uishi, uoe, uolewe, uzae watoto, ufanye kazi, ukufe, uende? La hasha. Mungu alikuumba na makusudi. Uko hapa duniani na sababu. Hauko tu hapa ukae kidogo ama ukae muda mrefu na baadaye utoweke na uende. Mathayo 4 kifungu cha 10. Yesu akamwambia, ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na mtumikie yeye peke yake. Mwabudu Mungu peke yake, mtumikie yeye peke yake. Katika kumpenda Mungu ni lazima umtumikie Mungu. Watu wengi wanasema wanamwabudu Mungu lakini